Mtoto wala kupoteza mama kwa sababu ya vitu vya duniani, ambavyo unajua vitu vyenyewe kila upande utakaotazama unaweza ukavipata.
Mm. Okay.
Kwa mfano pesa.
Mm.
Pesa ukienda upande wa huku umechoka, umekosa, nenda upande wa huku unaweza ukapata. Ukikosa huku bado unayo opportunity ya kuangalia tena hata nyuma au hata mbele zaidi.
Mm. Sure.
Lakini ukimpoteza mama, wewe utampata wapi tena?
Mm. Hivi una watoto wangapi sasa hivi Twenty?
Ah, ni hao wa kutosha, wanafika sita.
Sita. Ah, sita. Sita sio wengi bwana.
Hao wanatosha sana, wanatosha sana.
Mm, sita.
Kila mmoja umpandikize kile ambacho yeye anakipenda, au kila mmoja umsupport kwenye jambo lake.
Mm.
Wewe wakati wako wa kuishi utakuwa ni mchache sana.
Ah, kweli, kweli. Mimi nataka zaidi ya sita, saba, wakifika nane hivi.
Hata mimi napenda hivyo, lakini sipendi kutesa.
Eh. Mm. Ya, sasa hivi mtu ambaye uko naye unaweza kutaja hadharani bwana 20?
Ah, hivyo sio vitu vya msingi zaidi, sio vitu vya msingi zaidi.
Eh, tunajua kabisa star wetu huyu eh.
Unajua kuna uwezekano hata Harmonize ashawahi kuimbaga, sema wewe anaogopa hata kumposti demu wake, anajua kwamba kuna watu wengine wanaona kitu zaidi ya pale, anaona yule hapo demu kakosa kitu fulani, mbona mimi ndo ninacho hicho.
Mm. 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 Manyakunyaku pia eh. Mhm.
Yaani unamfanyia promotion baada ya kwamba unajitambulisha kwamba jamani, mimi na mtu, unajikuta umemfanyia promotion.
Mm. Mm.
Yupo mtu mwingine anatamani tu kushare mwanamke na 20%
Okay.
bila sababu za msingi, ni kwa sababu tu ni mwanamke wa 20%. Sasa sijui ni kwa sababu anahisi kwamba ndo amefanyaje.
So star ni mtu yoyote tu yani so.
Yupo huyo. Yeah, ndio maana hata watoto wa mastaa ni rahisi sana kuchezewa chezewa au kuolewa.
Mm.
Yaani vyote hivyo vinawezekana.
Yaani watu wanakamia huko sababu ni mtoto wa mtu fulani huyu, lazima mimi nifanye kitu fulani ili nipate.
Yeah. Wapo wanaotamani kufahamika.
Mm.
Unajua kufahamika kuna njia nyingi, lakini ni tabu sana. Yaani sio rahisi. Unaweza kuwa na hela zako nyingi sana, lakini usifahamike.
Mm. Kweli. So kwa watajiri lakini watu wasikujue kabisa.
Yeah, watu wasikujue. Yaani pesa zako zitahitaji mtu anayefahamika ili wewe ufahamike.
Mm. Sure. Hapo umezungumzia kuhusu Harmonize, umesema Harmonize pia naye huwa anaficha ficha watu. Hivi collab yako na Harmonize imeisha?
Ah, yeye hafichi watu. Yeye alisema aliimba tu kwenye wimbo. Kwani madem zake Harmonize wewe wajua?
Mm. Na najua kama wote.
Hadi ma ex zake.
Wote list iko hapa.
Sasa. Kwa hivyo ile wimbo tu alisema kwamba sijui naogopa kumposti, nikiposti picha sijui itakuwaje.
Mm. Mm. Bro, nafuatilia nyimbo za New Generation sana, mimi nimependa.
Hao mimi napenda sana muziki ulioandikwa vizuri.
Mm.
Unajua ya kuna baadhi ya wanamuziki wanaandika vizuri.
Kwa hiyo namkubali sana Harmonize.
Miongoni mwa wanaokubali.
Yeah.
Yeah.
Na collab yenu vipi ile ambayo ilikuwa mme-target?
Ah, yeye itakuwa ameskip. Yeye ameskip. Maana yeye ndo alikuwa anataka. So itakuwa ni yeye ameskip.
Yaani kaskip, yaani kakuskip bro.
Yaani ameskip collab, hajamskip bro. Bro bado yupo pale pale.
So kaskip collab na bro, yaani ile collab ambayo mtokee muifanye. Eh.
Yeye amemskip, ameskip collab.
Eh.
Nafikiri washabiki zake amewajibu vizuri.
Mm. Alisema bwana mimi na 20 tukikaa studio bwana lazima kuna vitu fulani vitatoka. Akatoa kabisa ahadi kwamba mimi bro lazima nimshike mkono tufanye ngoma za maana, tena kataka na ngoma yako ile ya tamaa mbaya. Mm?
Mimi
Haifanyie vitu vitu hivi.
sio kuitaka, labda
Mm.
yeye akiimba tamaa mbaya, mimi niimbe matatizo. Nirudie matatizo.
Mm.
Wakati yeye anaenda kuimba tamaa mbaya peke yake Mtwara, mimi naenda kuimba Kimanzikia na matatizo peke yangu bila Harmonize.
Mm. Mm. Kwa hiyo yani hiyo unaongelea kwenye swala zima la biashara au tu au for fun?
Ah, hiyo ni utani tu, hiyo ni utani, hiyo ni utani tu.
Ah. Sikute bro unamaanisha? Eh?
Hiyo ni utani, hiyo ni utani.
Eh. Na kwa hiyo fresh yani akijimba na unaimba ya kwake. Kwa hiyo
Unajua wabongo walivyo sasa hivi, kuna ile hii sasa hivi anapiga Harmonize kali kuliko ile OG.
Mm. Ah, ndio.
Wabongo unajua wanafiki.
Wana hicho kitu wana hicho kitu.
Sasa hii inakuwaje kali wakati ile pale iliandikwa zamani mpaka leo inaishi?
Wana hicho kitu. Mm. Sasa kwenye masuala mazima ya digital platforms, unajua sasa hivi utakuwa moja kati ya watu ambao wanafaidika na nyimbo zako kupitia kwenye digital platforms za audio, lakini pia digital platforms za video, YouTube huko, nyimbo za 20 zimejaa. Ukienda kwenye ma digital platform ya audio, Audiomack, Boomplay huko, nyimbo za 20% zimejaa sana kama zote. Mimi naamini kati ya watu ambao wanafaidika sana sasa hivi na muziki wangu ambao unafanya kwenye maeneo yetu.
Labda ukisema utakuwa urekebishe kidogo kauli yako.
Mm.
Miongoni mwa watu wanapaswa kufaidika na muziki.
Wanapaswa kufaidika.
Yeah.
Ah, so ile faida ambayo
Sio kwamba nafaidika, ndio kusema miongoni mwa watu ambao wanapaswa,
mm. Mhm. Kwa faida haipo.
inaelekea kupatikana, inakaribia kupatikana, lakini bado haipatikani, haipo. Maanake kuna watu wengi ambao wanauza kazi zangu kimakosa.
Mm.
Wezi, tuseme wezi wameuza sana kazi zangu.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa hiyo tunakaribia kufikia pale ambapo tunaita kwamba, bahati nzuri ni kwamba nyimbo hazichuji kwa wakati mfupi, mtambulie, lakini kidogo sana ambacho tumeambulia kulingana na kazi tuliyoifanya.
Mhm. Mm. Na sio vizuri pia hata serikali si ina wasimamia kabisa wasanii ambao zamani mlikuwa mnafanya nyimbo zenu na mm.
Ndio maana nasema kwamba inapaswa.
Mm. Kwa hiyo harakati inaendelea ya kupata faida ambacho ulikuwa unaifanya.
Harakati zinaendelea kabisa, sio tu kupata kwa kile ambacho kimepita, bali hata kuandika nyimbo mpya tunaendelea.
Mm. Mm.
Yeah. Hata kuendelea kuandika tunaendelea kuandika, kurekodi tunaendelea kurekodi.
Okay.
Kwa hivyo mambo yanaendelea tu.
Ah, kumbe vijana wajipange, wakae makini. Vijana wakae makini. Ndio message unaifikisha hiyo.
Sina maana hiyo kwa sababu wao wanajua sisi tupo, hata kama wanafanyaje wanajua kuna watu wapo, kuna watu wanatuangalia.
Eh. Mm.
Yeah. Some people watching us. Sawa.
Ah, kama kuna nafasi inatokea sasa hivi ya kufanya wimbo na msanii yoyote wa Bongo Flava, yeye na wewe, sio wewe umfuate yeye, a nafasi ya kwake yeye na wewe.
Unajua wewe ulichoclaim ni kama wabongo wengi walivyo claim.
Mm.
Tatoa mfano, juzi kati nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akaniambia, bwana kuna mtu mmoja, ni mtu huyo mtu ni mtu mkubwa sana kwenye mambo ya tasnia ya filamu.
Mm.
Na mimi si unajua nishawahi kufanya filamu ya na ikawa ni filamu kweli ya.
Mhm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hivyo yule mtu akasema nahitaji kufanya kazi na 20%.
Mm.
Lakini nasikia yule brother bwana yule mjeuri mjeuri yule mbishi mbishi. Sasa mimi nikazipata zilivyokuwa hivyo hivyo, nikasema sasa huyo ni miongoni mwa binadamu walio claim kwamba 20% ni mjeuri mjeuri, mbishi mbishi. Mbishi mbishi hadi kwenye biashara. Mjeuri mjeuri hadi kwenye kazi. Hamnaga mtu.
Mm.
Yaani wewe uje unifuate mimi kwa kazi nikuletee ujeuri wa nini?
Eh, si kazi iko mezani bwana.
Uje kunifuata mimi kwa ajili ya kazi nikuletee ubishi ubishi wa nini?
Mm.
Ubishi ni kwa sababu wewe utataka kuja na staili zako ambazo hazipogo, yani hazipo. Lazima mimi niwe mbishi.
Kabisa.
Kwa sababu asili ya mjeuri ni mtu ambaye amebarikiwa kitu fulani na yeye mwenyewe akatambua kwamba mimi nina kitu. Lazima awe na ujeuri.
Mm.
Hamnaga mjeuri mpumbavu. Yeah.
Kabisa. Kwa hiyo sasa kuja nijibu, unajua swali langu.
Nimekujibu kwa sababu gani? Wewe umesema kwamba sio wewe uwafate, yeye akitaka.
Eh. Eh, eh, eh. Mm.
Hiyo sio swali. Kwa sababu gani? Mimi hao wote mimi nahesabu ni ndugu zangu tu, japokuwa waandishi wa habari wanapenda kuyachukua mambo na kuyapeleka tofauti.
Mm.
Hivi hichi kipindi ninachokifanya sasa hizi, nyinyi mtakavyokiedit, mtakavyokitengeneza, mnajua nyinyi wenyewe. Hiyo ni kutokana na jinsi mtakavyotaka kuuza na jinsi mnavyo, yaani 20 asema hivi, 20 amshambulia, kumbe mimi hapa.
Yeah. 20 ya mfaa mtu fulani.
Yaani umekuwa kama shetani jinsi anavyochukua baadhi ya maneno kwenye Bible, anaacha sentensi nzima, anachukua tu neno moja akalitumia kimpango wake.
Mm. Okay.
Bwana wetu ulioko mbinguni, mmesikia eh? Mungu wenu yuko mbinguni, hapo duniani Mungu wenu.
Ni mimi. Ah.
Sasa hatutaki kuishi hivyo.
Ah, kweli kweli hataki kuishi.
Yeah, hatutaki kuishi hivyo.
Staili ya kubadilisha badilisha maneno haiko poa.
Mtu unatakiwa unachukua kipindi unakipeleka kipindi kizima, na kama kuandika unaandika neno linalofanana na tuliyozungumza mule ndani.
Mhm. Mm, kweli.
Sometimes unakuta kwenye interview hadi hasa malegendari wenzetu ni zaidi sana wanajikuta tu wameshawatolea mapovu.
Mm. Kweli. Kweli, kweli.
Kuna staili fulani mnao wahoji nayo.
Mm. Ndio kama hivi.
Maswali mawili lazima muulizie mtu fulani ambaye sasa hivi kwenye
Yaani kwa mfano mimi nakuuliza hapa 20 vipi unamwongeleaje Diamond? Unamwongeleaje Alikiba?
kila baada ya dakika moja. Yaani ile inawajaza sana.
Ah. Mm. Yaani kwa nini amuongelee Diamond?
Ile inawajaza sana.
Kwa nini amuongelee Alikiba kwenye interview yangu mimi?
Tukileta ngoma zetu amsupport.
Eh.
Tukifanya hivi, hata leo nimekuiteni nyie press conference, mnauliza maswali kuhusu fulani.
Hapo. Kweli. Oa, mnakosea unajua. Mnazingua kama bro legendary wa muziki unamuoji usimwongelee kuhusu masuala ya wasanii wa sasa hivi.
Ah, unaweza kuongelea tu, lakini no, too much is harmful.
Kwa nini?
Hata kama maji yanaua.
Kweli. Kidogo basi.
Nisikia watu, mtu akiwa na kiu anakunywa, haingii kwenye ndoo.
Kweli. Furaha iko wapi bwana? Furaha iko wapi?
Yeah.
Filamu ambayo imefanya vizuri sana.
Ndio. Kabisa.
Ilifanya vizuri. Moja kati ya filamu niliangalia nikalia ni ile pale. Mimi nilikuwa sio mtu mzima hivi, lakini niliangalia nikatoa machozi kwa sababu ya kilio cha Neema. Kiliniliza sana.
Ndio.
Ikaleta mapinduzi kwenye upande mzima wa filamu Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Baada ya filamu ile pale, watu wakaulizana 20% anakuja na kitu gani ambacho na filamu gani ambayo itakuwa kama ile pale.
Na filamu.
Watanzania wanasubiri.
Ah, ipo. Ipo filamu inahusiana na mambo ya muziki, ipo inaitwa Story. Yeah. Inaitwa Story. Lakini kuna filamu nyingi ambazo nimeandika ambazo hazihusiani tena na mambo ya muziki, yani hazitakuwa na muziki ya muziki itakuwa ni soundtrack tu, lakini hazitakuwa na stories zinazofanana na muziki.
Kweli.
Lakini kuna filamu moja inaitwa Story, hiyo ndio ina story ya muziki ya na yenyewe ipo kama ile Furaha Iko Wapi.
Na as far as I know, uona ni moja kati ya waandishi wazuri kabisa wa story
Ndio.
za filamu.
Mimi naamini hivyo. Naweza nikawepo hivyo. Hata siku moja nitachukua tuzo hiyo.
Kwa story ambayo uliandika wewe mwenyewe na ukai ile si uliandika wewe mwenyewe?
Ile pale unaweza ukasema nimeandika mimi kwa sababu kilichotengenezwa mule ni nyimbo zangu zimeunganishwa, lakini pia mimi ni mbaya sana kwenye story, labda tu niwaambie hivyo.
Nyimbo zako, ehe.
Na sitaki kuongea sana, lakini hata kama kuna director yoyote hapa Tanzania nimwambie niandikie filamu inayoitwa Psychology, ataandikaje?
Lazima kuirekebisha kwanza.
Hawezi.
Anaweza pia akashindwa kabisa hata kuiandika story yenyewe.
Hawezi. Labda kule huku kwa wenzetu, kwa sababu kule kwa wenzetu story moja inaandikwa hata na watu watatu wanne. Lakini si kwetu huko Afrika mara nyingi story moja.